Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna bora anavyotuongoza, lakini kwa namna bora ambavyo anatupatia fedha nyingi kwa ajili ya usimamizi wa miradi. Mimi niombe, tuko kwenye finishing. Tuko kwenye finishing. Tunazo miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa ndani ya wilaya yetu ya Mbogwe. Zaidi ya bilioni 6 ziko ndani ya wilaya ya Mbogwe sasa hivi ambazo tunaendelea kutekeleza kwenye sekta mbalimbali. Katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, lakini kilimo, barabara, maji, kila sehemu Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo mimi niombe kama viongozi wangu wa chama, lakini kama tunavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja, niombe ushirikiano mkubwa sana ili tuweze kupata miradi mingi ambayo ina ufanisi na yenye ubora zaidi. Hata pale tunapokwenda kujinadi, tunajinadi bila wasiwasi, kwa sababu tumetekeleza na tutaendelea kutekeleza na tunaweza. Kwa hiyo mimi niwaombeni sana kama viongozi wangu wa chama, fedha zile ambazo zinaletwa kwenye maeneo yetu, sisi wote ni ya kwetu. Sisi tutaendelea kuisimamia vizuri, iwe katika ubora, na tunapojinadi tunapomnadi Mheshimiwa wetu Rais, basi kwa kweli yeye tayari ameshatekeleza, ni sisi tuliobakia kusimamia ili tuweze kuleta tija ambayo wananchi wanahitaji. Mimi niombe kabisa kwa dhati, hakuna haja ya kwenda kutumia maneno mengi. Sisi tunatumia mifano tu, kwa sababu tayari majengo tunayo, kila mtu anaona, barabara zipo. Tunacho chuo cha VETA sasa hivi kinajengwa, zaidi ya bilioni 1.6 kwa awamu ya kwanza zimeshaletwa. Tunamshukuru sana kakaangu Maganga, mheshimiwa mbunge wetu pendwa sana, ameandika kitabu chake. Ukiangalia ndani ya hiki kitabu cha mheshimiwa, tayari ameonyesha miradi mbalimbali ambayo